Yes, bila shaka wengi tulikuwa tukijiuliza kuhusiana na mwonekano mzima wa mwimbaji wa nyimbo za Injili Zoravo. Wengi wakasema huyu jamaa ameokoka kweli, mbona nywele zake ziko hivyo, mbona staili ya nywele zake amezifanya kama hivyo? Wengi wakasema tuna mashaka na wokovu wa huyu jamaa. Sasa Zoravo ameamua kujibu na kusema hivi: jamani, jamani, najua wengi mnajaji kuhusiana na mwonekano wangu wa nywele. Basi Zoravo akasema hivi: watu wengi wamekuwa wakihoji kuhusu nywele zangu, wengine wakiniambia nichane, wengine wakisema sijaokoka, lakini asili ya nywele zangu ni kipiripiri, ambapo hata nikichana bado zinavurugika. Kwa hiyo nikaona isiwe tabu, acha niwe na staili hii. Lakini nikikaa na kutafakari najiuliza, hivi utu wa mtu wa ndani una nywele au unavaa? Mimi nachojali ni utakatifu, siangalii wangapi wanaonyosha mikono dhidi yangu kwa namna wanavyotazama muonekano wangu. Hivyo ndivyo ambavyo mmalizia kuzungumza mtumishi wa Mungu Minister Zoravo. Una comment yote kuhusiana na kile ambacho amekiongea, drop comment yako chini kisha tutasahau langu jina ni Kisabera. Usiache kula comment kubwa zaidi ni kusubscribe Bella TV. Bye bye.